Comrade, tumeshuhudia katika siasa hususan Chama cha Mapinduzi na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamekuwa wakihamasishwa ama kufanya maridhiano ya kitaifa. Wamekuwa wakizungumza kwamba Chadema sisi hatuko tayari kufanya maridhiano kwa sababu mwenyekiti wetu yuko ndani na hana kosa lolote. Hili likoje? Tumeona pia ACT wamejiunga na wamefanya maridhiano na Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Zanzibar.
Kwanza hicho chama ulichokitaja mimi huwa sipendi kukitamka, na kiongozi sasa hivi ambaye yuko pale ni mwananchi wangu mimi, ni Mkira mwenzangu, ni mtu kutoka Sirari, anaitwa John Heche. Sasa maridhiano, ukiona mtu hataki kufanya maridhiano kwenye jambo lolote, huyo mtu sio mwema. Maridhiano, Chama cha Mapinduzi hakina maslahi yoyote kwenye maridhiano, kwa sababu ndio chama tawala. Lakini unaona watu ambaye wao wanatawaliwa alafu hawataki maridhiano, kuna tatizo. John Heche mimi namfahamu, ni kaka yake, ni mwenzetu, ni wa chama chetu, ni mjumbe wetu wa mkutano mkuu wa taifa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunayajua kuhusu John Heche. Sasa John Heche sio mtu wa kumzingatia sana kwenye haya ambayo hayataki, yanaitwa maridhiano. Hao ambayo hawataki maridhiano wana jambo ambalo wao wanalijua nje ya maridhiano. Kwa sababu maridhiano ni nini? Kwani leo tukienda mpaka 2030 tukaenda hivi hivi, kwani watatufanya nini? Hakuna. Sisi tutaendelea na shughuli zetu, tutaendelea kuongoza serikali yetu. Alafu wao wanafanya nini? Wao watakuwa wanapinga. Unaona leo wanalumbana, wanadaiana hela. Umeona? Huyu analalamika, huyu analalamika, wanadai hela. Na ni kweli John Heche anakula hela za wenzake, na John Heche ni mnufaika wa Tundu Lissu kuwa ndani. Hawa wengine ndo wanamuona sasa jamaa anaenda, lakini hana nguvu yoyote ya kufanya chochote popote. Wewe umewahi kumuona John Heche anatangaza mkutano wa hadhara hapa Tarime? Hapa Tarime hapa. Umewahi kumuona? Umewahi kumuona hapa Mara anatangaza mkutano? Kwa nini anaenda huko pembeni? Ana mambo yake. Kwa hiyo hayo issue ya maridhiano, wao watake wasitaki, lakini maridhiano ya kitaifa yapo. Umeona juzi ACT wameenda fanya maridhiano, tunaendelea. Sasa ACT ndio chama kikuu cha upinzani kwa sababu wana wabunge. Wao Chadema hawana hata wabunge pale bungeni. Sasa ukubwa wao uko wapi? Hakuna. Kwa hiyo sisi wilaya ya Tarime, jumuiya ya wazazi, hatuwezi kumuunga mkono mtu yeyote ambaye hahitaji maridhiano. John Heche tunamfahamu, ni mtu hapa Tarime, hapa Sirari tunamfahamu, kaka yake ni katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi ya Chama cha Mapinduzi, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa, Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wale pale kuna game wanaicheza, Chadema wasanukia ile kitu.
Tumeona wamemsimamisha mwanachama mmoja alioibua tuhuma za John Heche kula hela za chama na wamempa muda aweze kuja na ushahidi juu ya hilo. Hili likoje?
Wale ni wapiga dili fadha. Kwa hiyo wakisimamishana wakifanyaje, ni wapiga dili. Wewe unafikiri leo Heche hana maslahi na Lissu kuwa kule ndani? Ana maslahi makubwa. Leo Heche ana maslahi na hao watu ambao wanapigana pigana vita huko, yeye ndo anatengeneza, ni mtaalamu, anatengeneza hiyo kitu. Kwa hiyo issue kubwa, mgogoro wa Chadema mimi sitaki kuuzungumzia. Mgogoro wa Chadema unasababishwa na John Heche.